Msubiri. Wewe nilikwambiaje kuhusiana na huyu mtu?
Kadri nilivyojitahidi kuwa mbali naye, lakini moyo wangu ulikuwa unasita. Na nikagundua ni mapenzi, nampenda sana.
Wewe mvulana, upo na huyu. Unahisi unafurahia kabisa kufanya tendo, yani kama tulivyokuwa sisi watu wazima na watu wazima wenzetu. Wewe uone kama umri wako sio wa kuwa na huyu. Wewe mbona nilishakukanya mara kadhaa, achana na huyu mtu, atakusaidia nini? Hata ukifanya hicho unachokifanya haina maana kama ndo utapata mvi mapema. Yaani hautakuwa. Badala yake utakuwa tu dhoofu, atakushusha thamani yako. Inawezekana hapo milango yote imeshafunguliwa. Wewe mbona mimi nakuona mdogo sana, lakini pia bado haujakomaa.
Kaka, yani hapo ulipofikia unanitusi kwani? Sijakomaa kivipi? Mimi bado mdogo kifamilia. Na mimi ni mdogo wako kuhusu familia tu, ila ingekuwa sio familia. Yaani kwanza nilikuwa hata sijategemea kama nitakuwa na kaka kama wewe. Mimi mdogo kifamilia, ila si kwa mambo ya ulimwengu. Umesikia eh? Na hata hivyo wewe unaniona mdogo. Ile nzio unaniona kama nyuki mtoa asali, unaniona kama embe ile iliyojakomaa anatia na chumvi anatozea na kula.
Ah, kwa hiyo ndio chumvi yako.
Ndio.
Mimi sitaki uwe na huyu, nakukanya kwa mara nyingine. Sitaki uwe na huyu mwanamke. Yaani huyu mwanamke jinsia, lakini bado hajafikia kwenda kufanya hicho unachoenda kumfanyia huyu.
Yaani labda tu nikwambie ukweli. Najua wewe ni kaka yake. Sikufaa kukwambia haya maneno, inabidi nikwambie. Pindi nikiwaga naye faragha yule binti, yaani ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Yaani ananipa vitu ambavyo sema wewe tu ndo haramu kwake, alafu mimi ndo nimehalalishwa. Siwezi nikakumalizia.
Kama mimi nitakuwa na roho mbaya, huyu anaweza kukufungisha. Yaani miaka 30 ingekuhusu. Ni kwa sababu tu umemrubuni na maneno yako ya ulaghai ulaghai. Ndio maana sasa hivi
Nisikilize kwanza nikwambie.
nisikilize, naongea na mdogo wangu, siongee na wewe. Na kama anakugusa utaongea kwa muda wako. Wewe bado haufurahi chochote, achana naye huyu. Yaheshimu maneno yangu. Huyu hapo umemrubuni tu. Yaani huo ni umemrubuni tu. Huyu mapenzi haya juu, yani hii takataka. Yaani chochote unachokifanya unamuonea tu. Yaani mimi nakwambia hivi, hauridhishwi na chochote, na nakuhakikishia kama kweli ulishakuwa naye faragha huyu mdogo wangu, sidhani hata kama kuna staili hata moja anayojua zaidi ya wewe kufanya unachokitaka wewe. Shenzi wewe.
Ah, salimie.
Hivi kaka yako vipi? Huyu ndo kaka yako.
Kaka yangu, lakini mimi mwenyewe hata simpendi. Nene shneki kaka ndio hivyo.
Yote unayotaka wewe, twende nyumbani.
Karibu mama.
Asante, shikamoo.
Marahaba za huko.
Nzuri za hapa.
Ah, sio wazima.
Mama, kama nilivyokuambia, huyu ndio mpenzi wangu. Anaitwa Kizibo.
Oh, wow, na jina zuri mwanangu.
Asante.
Kizibo binti nani?
Binti Nyandindi.
Asante, nashukuru kukufahamu.
Haya. Asante.
Mumo.
Nini tena wewe mama, ushaanza. Tutaongea baadaye.
Haya, Kizibo.
Oh.
Basi acha mimi nikuache kwanza.
Haya, poa mama.
Kizibo, mimi niko ndani.
Oh. Haya mama.
Kuwa na amani.
Haya.
Haya.
Sasa ulikuwa unaogopa nini wewe? Unaogopa ogopa, umemwona mama yangu uko poa tu.
Namuona sio kama kakaangu mimi hapa. Maana kakaangu wewe.
Sikiliza, hapa bei za kaka yako usiziongelea. Umesikia? Mimi nipo mimi na wewe, bei za kaka yako hapa hamna. Unataka kunywa nini?
Sijasikia kuna chochote.
Sasa sisi tumekuja sasa hivi tu. Basi tuanze ndani.
Ah, mimi ndani siendi, mkuja hapa kumwangalia mama yako tu basi. Labda siku nyingine kesho kesho kutwa mimi nitaingia ndani.
Twende ndani.
We, hey, naogopa kakaangu. Hivi unajua kama mimi bado nasoma eh? Kaka, sihitaji kufuatilia, umesikia eh? Kwanza mimi mkubwa mzima najielewa. Unataka kuniachinisha mimi na mama, unajua kama yule mwanaume mimi nampenda yule. Na hisi wewe unanitafuta. Na ulipoingia umeingia choo cha kike. Sipo kabisa. Hata kama kaka yangu, lazima nikwambie ukweli. Mimi nampenda sana Momo.
Na Momo ndo yani kijana mzuri nilomchagua katika maisha yangu. Yaani yule ndo furaha ya moyo wangu. Yaani siwezi hata kumwacha. Yaani sijui yani nitamwacha lini na sijui yani hata sikuelewi kaka. Maana nifuatilia kila siku. Na kwa hili game hautoshinda kamwe. Mimi nitakuwa juu, wewe utakuwa chini. Bado mdogo kwangu.
Nimekupa nafasi, umeongea kwa nafasi yako. Lakini najiuliza, hivi hujisikii vibaya kuongea maneno hayo mbele ya kwangu mimi kaka yako? Unajiongelea tu, utafikiri upo na rafiki yako ama mtu wa saizi yako, hujisikii vibaya?
Raha, yani najisikia kama vile nipo na Momo hapa.
We, kweli
Hey, yani ukaka tukikutana ndani, sio tukikutana hapa eti kaka au tukiwa tumekaa kwenye jumuiya wengi ndo hapo kaka. Ila sio kwa sasa hivi eti nikuite kaka. Wakati unaniingilia kwenye maisha yangu, mimi nishako kuingilia kwa maisha yako. Namjua hata demu wako mmoja mimi.
unafahamu? Na kukumbusha, nataka nikukumbushe akili yako. Akili yako inafahamu kama wewe unasoma.
Kwa hiyo kama nasoma sivijue vinavyoendelea mbele. Kwani kusoma tija? Kusoma tija. Mimi nasoma lakini akili zangu ninazo kichwani. Nisiwe na bwana ukiuliza kusoma. Kusoma huko bongo. Hapana, hata walimu wenyewe wanafundisha lakini baadaye wanawaza mawazo yao wasioeleweka. Na mimi mwenyewe nimempenda Momo na Momo ndo yani ana nafasi kubwa sana katika moyo wangu.
Unatumia kinga yoyote
Nitumie kinga limradi.
kujinusuru na matatizo ya kidunia?
Aha, kinga hiyo nifuate nini kifano? Mimi mwenyewe kinga.
Unakula tu pipi na maganda yake dry. Sawa, nimekuelewa vizuri tu, nimekuelewa vizuri, lakini naendelea kupata wakati mgumu. Yaani kila nikijiuliza wakati ukiongea hapo nahisi kama hauongei wewe. Natamani kufikiria kwamba wewe sio ndugu yangu, sio damu yangu. Yaani ni kama binti tu ambayo umejitokeza hapa afu tunaliongelea jambo hili, lakini sina ujanja, natakiwa niamini kwamba wewe ni ndugu yangu. Najua sio wewe. Ni kitu tu ambacho kimekupitia kwenye upepo wa namna hii unaokufanya uzungumze hayo. Ila wanasema kweli dunia simama ili nishuke.
Luka kabisa udondoke, umwagike chini ufe. Tena ukifa mimi nitafurahi sana maana ninabaki na Momo yani tunalila.
Wacha wewe. Una Momo una relax na Vingereza juu.
Tunalila.
Jamani.
Adila. Haya kaka, ulinitia iko tu?
Unajua maneno yangu yote umeameza wewe. Asante mdogo wangu, nakushukuru sana. Na nilitaka tuzungumzie mambo haya hapa, tusizungumzie nyumbani kwa sababu watu kule nyumbani najua wanaweza kuchukulia vibaya, na siri ya kufahamu kwamba wewe unajihusisha kwenye mahusiano na Momo ni mimi tu. Ila kwa maneno yako mdogo wangu, asante. Yaani umeninyong'onyesha.
Asante sana. Kwa hiyo kaka, fuata yako, sifuate ya kwangu mimi hapa.
Maneno ulionipa haya ya karaha hadi nachukia. Kama ungekuwa sio ndugu yangu ningekupa adhabu mbaya sana. Ila nakuheshimu na kupenda sana mdogo wangu. Kingine, maneno yako hayo yatakuja kuleta madhara, kama sio kwa upande wako wewe, basi upande wa huyo mwanaume ambaye unamzungumzia kwamba hutaki nikufuatilie na nataka uachane naye.
Sasa kaka, sitaki malumbano sana. Endelea na zako. Simuachi Momo ngo. Kamwe.
Hivi hiki kinampa nini Momo? Ndo kanajifanya au yani hivi tuashumu ndo kwamba yani Momo ndo anapata nini kwa huyu?
Twende.
Jamani, mbona unanifanyia hivyo mimi kademu wako bwana?
Wa mama mwanao mwambie tu.
Ah.
Nitakuja kumzibua.
Nyo!
Tabia zake mimi sizipendi.
Tunazibuana.
Sasa endelea hivyo hivyo.
Ile eneo linajishaua, liangalie wewe vipi, si ukapange huko tuachie.
Vipi jamani, mbona tunastoana?
Yaani mama humjui mama. Yaani mama habari zake yani ananifanya mimi kademu wake. Kitu kidogo anataka kunibwatukia, kitu kidogo anataka kunipiga mimi.
Nitoke.
Kwenda huko, wewe una nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Mtu wenyewe sasa hivi ninapanga kwenda kununulia sare na wewe tufanane vijora.
Endelea. Wewe endelea kwa mikelele hapo nitoke.
Kwenda huko utanifanya nini? Utanifanya nini? Mtu wenyewe kama mwanamke, kama mwanamke.
We mama, we mama, mama.
Vipi, mbona una wasiwasi hivi? Kuna shida gani?
Kuna kakaangu ananikimbiza. Tuna ugomvi katika familia yetu.
Pole sana. Kwa nini anakukimbiza sasa?
Yaani wewe acha tu kakaangu. Mimi na kakaangu hatupatani kabisa. Kwa hiyo alikuwa ananifukuza. Kitu kidogo kwake ni kikubwa. Kila ninachokifanya mimi kwake kosa. Yaani hapa tumetoka kugombana ndo ananikimbiza.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, hapa hawezi kufika. Hapa upo kwenye mikono salama. Hawezi kufika na wala hawezi kujua kama uko hapa. Lakini wewe si Esma?
Yeah, mimi Esma. Mbona nijua?
Nakufahamu vizuri tu.
Sawa. Wewe ni nani?
Naitwa Mudrik. Na bila shaka unamzungumzia yule kakako Momo mwenye dread, si ndio?
Ni huyo huyo. Kumbe unamjua?
Nyie wote mimi nawafahamu.
Ni rafiki yako au?
Hawezi kuwa rafiki yangu. Mnamuona tu.
Ah.
Lakini kwa nini mnaishi maisha hayo? Kwa sababu nishawahi kusikia kwamba mara nyingi huwa anapenda sana kukufuatilia kwenye mambo yako binafsi.
Yaani kakangu wewe acha tu. Mimi na kakangu hatupatani kabisa. Yaani si kutwa tunagombana. Na alafu pale nyumbani nakaa mimi na mamangu na huyo kakangu. Na mamangu anajua matatizo yetu. Anabwata lakini mpaka anachoka. Yaani stage ya mwisho nakwambia kabisa uaneni. Kwa alivyoambia ni uwe ndo ananikimbia.
Mpaka mama anatoa ushauri wa uaneni. Pole sana.
Yaani wewe kakangu hilo tatizo la kuongea. Yaani pale nyumbani ningekuwa na uwezo ningetoka tu. Ila ndio hivyo sina pa kwenda. Nitaenda wapi mimi?
Naweza kukutafutia uhuru wa nafsi yako, uhuru wa maisha yako, ili uanze kuishi maisha yako binafsi tofauti na maisha ambayo unaishi pale kwenu ya kurumbana, kufukuzana, kutendeana mabaya, kwa sababu mwisho wa siku kama mtaendelea kuishi hivyo kuna uwezekano wewe ukaathiriwa ama wewe ukamwathiri kakako. Unajua wakati mwingine Esma, sisi binadamu furaha yako unatakiwa uitafute wewe mwenyewe, yani uanze nayo wewe mwenyewe, usisubiri kwa watu. Ona kama hivyo, mimi nilikuwa nategemea furaha utaipatia nyumbani kwenu. Jaribu kuondoka pale kwenye yale maisha yao ya usumbufu ili uishi maisha yako ya furaha mengine.
Sawa, ila sina hela kwenda kupangia chumba.
Hilo lipo kwenye majukumu yangu mimi na lipo ndani ya uwezo wangu. Siwezi kukushauri hivi alafu nitake wewe ufanye hilo jambo, hapana. Kama nimekushauri hivyo, maana yake mimi ndo nitafanya hicho kitu. Nitakutafutia chumba ama ukatafute chumba cha shilingi 30,000 kwa mwezi, miezi mitatu 90,000, 100 inishindi, tunalipa na unaishi. Si umenielewa vizuri? Na kuhusiana na vitu vingine vidogo vidogo tutavinunua.
Sawa, ila mimi na godoro tu, kitanda sina nyumbani.
Hivyo vya nyumbani kwenu utaviacha kwa sababu sitaki mtu yote ajue kama wewe umepata chumba chako. Tofauti na hivyo watakufuatilia unapoishi na mwisho wa siku hakuna kitu ambacho utakuwa umekiepuka, itakuwa ni yale yale.
Na unafanya hivyo na maana gani?
Bado unasoma ama ushamaliza shule?
Hapana, mimi nishamaliza.
Ushamaliza. Maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Na kuanzia leo, yani kutoka muda huu sasa hivi, kutokana na tatizo ambalo limekutokea nyumbani, mimi naona si vyema kurudi nyumbani kwenu. Utabaki na mimi hapa leo, ikiwezekana siku moja ama siku mbili, ili kuondoa labsha za nyumbani. So, unakataa, ina maana kwamba unataka kurudi kwenye mikono kakako? Basi nenda, nenda.
Hapana. Simaanishi hivyo kaka.
Sipendi uniite kaka. Hem, jaribu kutafuta majina ambayo kidogo yanaendana endana na hichi ambacho mimi nakisema.
Kweli?
Ila kwa leo kwa sababu una wasiwasi sana, twende ndani kwangu tukaanzishe mahusiano yetu. Usiwe na wasiwasi. Wewe kakako hawezi, usiwe na wasiwasi, eh?
Unakaa na nani? Unakaa na nani?
Peke yangu.
Kweli?
Twende ukahakikishe.
Tangulia.
Mtangulie twende wote, usije ukaenda kukapigwa na kakako.
Leo umezuia mijani?
Yaani umeweka miti kabisa. Hata sijui nani kavuna.
Wewe nao mambo yao ukichoka. Mama, mimi nimepata chumba na nishalipia kwa muda wote, saa yote anakuja naweza nikaondoka.
We. Sijakuelewa, unataka utoke, una maana unataka ukapange?
Nikaange.
Wewe mtoto wewe. Hivi mwanangu unajua maisha yalivyokuwa magumu? Alafu wewe mtoto wa kike. Eh? Kwa nini mwanangu unanipa jukumu kama hilo zito?
Mama, kama unavyojua mimi mwanao mwanamke. Na mwanamke siku zote halali na njaa, labda apende mwenyewe. Na alafu nimempata mwenzangu na hizo gharama zote katoa yeye. Chumba kanitafutia na akishalipa.
Kwa hiyo kaka yako anajua lakini.
Yule gaidi. Tena mama sitaki hata ajue. Tena usimwambie. Maana mwanangu kama unavyomjua akili zake mbili na anazijua mwenyewe, maana anavyonichunga mimi. Kama mlemavu wa ngozi usimwambie. Maana akijua tu anaweza akaja kunifanyia vurugu kwangu, sitaki.
Mimi nikutakie kila la heri tu. Ila
Umeridhika lakini?
nitafanyaje? Nimeridhika. Mimi sipendi ujue ukae mbali na mimi, lakini mtoto akishafikia kuwa mkubwa na ashajua mwenyewe anataka maisha yake, akajaribu maisha yako. Ukishindwa nyumba ipo utarudi. Siku zote wanasemaga alaala jirani, ndugu atakusaidia nini? Wana maana kwamba utakapopata matatizo wa kwanza kukusaidia ni jirani yako aliyokuwa karibu. Sio saa paka mzazi wako saa nyingine labda ndo ngunduli mwanangu sikombei mabaya. Mpaka nafika mimi kule wewe umeshafunikwa. Kwa hiyo vizuri uishi na watu vizuri, umuheshimu mkubwa na mdogo. Unaniona mimi mamako?
Na kuona udugu wa watu.
Ehe. Kwa hiyo naomba ufuate nyayo zile zile, muheshimu mkubwa, muheshimu mtoto. Sio mtu anakwambia eti usifanye kibaya. Ah, wewe sikunielekeza mimi. Au wewe umenizaa mimi wewe atanielekeza. Sio vizuri.
Bwana wewe, bwana wewe kila siku Mungu kwa kaka yako. Sasa hiyo wewe ndo dona ndo nini?
Hey, Dona, huu unga uleza.
Sasa uji sio kazi gani kuna mtoto?
Wewe uone unavyonawiri.
Ah.
Ha?
Umeacha simu yako inasumbua tu ndani.
Hey. Hata siku nani napiga. Chana nitampigia tu baadaye.
Nasikia mayoyo mpaka nikapata kawivu hivi. Huyu nani tena?
Baby, huyo mwanangu ndio Momo huyo.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyo mwanangu wa kwanza.
Lakini ulisha kuniambia una binti yako. Nilikuwa najua ni huyu.
Huyo ndio mtoto wangu wa kwanza na binti yangu ndio mtoto wangu wa pili.
Basi sawa, zungumzeni, lakini alikuwa anazungumzia kuhusu unga umefanyaje lishe sijui ni nini.
We, yani hapendi sana uji. Yaani hapa tulikuwa tunagombana vurugu zote hizo huu unga. Yaani hapendi kabisa yani uji. Najua kwamba uji ndio unaotia afya.
Haki yake asipende, aende huko akalekale miogo huko na nini na nini. Basi mimi nipo ndani napumzika.
Sasa nitaka niuanike huu unga, lakini naona kama hali ya hewa hairuhusu. Kwa hiyo nikuombe tu labda niwekee hapo ndani.
Sawa. Haya bwana mdogo, nipo ndani napumzika.
We mama, utoka lini hapa yuko?
Maswali gani mnaniuliza hayo?
Mama, vitu vingine unanikosea.
We, koma wewe. Nakukosea kitu gani? Nakukosea kitu gani?
Mimi nitakuja kuamaga hii nyumba yenyewe vile vile.
Ha? Itakuwa vizuri. Unafikiri huu mji uliokuwa nao bado unakaa nyumbani unafanya nini? Eh? Unanitishia mimi amani? Ha? Wewe hujaanzia kunichunga bado. Tena koma, ishia hapo hapo. Pumbavu mkubwa wewe.
Momo mwanangu. Huyu ndo mjomba wako. Huyo mkwao.
Ah. Anaitwa nani?
Anaitwa Momo.
Mambo vipi? Uko poa?
Fresh.
Mbona umenuna sasa? Kwa kununa huyo.
Mm.
Ah, anajitahidi.
Inawezekana ana njaa, akampe chakula ale.
Ana tanjia, huyu ndo kawaida yake.
Okay. Lakini sijawahi kumuona. Ametoka mkoa au anaishi hapa Dar es Salaam?
Anakaa hapa Dar es Salaam. Sio anakaa hapo kwa mama yake.
Kwa mamake?
Sio mbali na hapa.
Ah.
Kwa shangazi, mimi naondoka bwana. Nilikuja kukuona, nishakuona, mimi naondoka zangu.
Mbona haraka hivyo?
Kuna sehemu na hai hapo.
Haya poa, sisi tupo.
Nikusalimia nishawaona mimi naona zangu.
Kwa hivyo anashindwa kufuga kuku apate faida anafuga nywele. Kijana wa sasa hivi bwana.
Nakwambia na kisirani.
Namuona.
Kwa hiyo baby, tunafanyaje sasa?
Na hamna cha kufanya, twende ndani tukapumzike kama umechoka kukaa nje hapo.
Haya poa.
Baby, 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 ukanipe kama jana.
Hata usijali.
Mama. Si vinaoza hivi. Unavianika siku moja moja.
Kwa hiyo mpaka mimi nivitoe ndani nivianike. Wewe unashindwa kuvitoa ndani kuvianika. Au unaona la mimi ninapopoteza pesa hivi?
Basi basi. Hivi mama, yule mshikaji ulionitambulisha hapa siku ile nje. Hivi ni kweli kabisa yule ndo babangu mdogo?
Ndio babako.
Nikwambie tu. Yaani yule mtu hata hamuendani kabisa. Yaani hamfanani mama yangu. Yaani ni vitu viwili tofauti.
Wewe unataka tuendane vipi? Sikiza nikwambie Momo. Mapenzi ni sawa na majani. Uota popote. Na mapenzi mwanangu sio sawa na pea za viatu. Mpaka zilingane ndipo uzivae. Sijui umenielewa?
Sawa, lakini mama, yule babangu mwingine yule mzee mzee yuko wapi? Yule ambaye mnaendana sana.
Ah. Momo, na hautomuona tena. Siku zote mtu anatafuta furaha kwa ajili ya kufurahisha nafsi yake na sio kumfurahisha mwingine. Sawa? Hapo namaanisha hivi, siwezi kumnenepesha shetani afu kiti nakonda.
Ndio mtu wangu.
Hiyo na jingine.
Baby, asante.
Jamani, mahaba utanifanya mimi nipate shida za ulimwengu kwa furaha na raha ninazozipata.
Usijali.
Kuna watu roho zinawauma. Ulisema huyu nani?
Huyu ndo yule kakangu aliyokuwa ananikimbiza siku ile. Ndio kiumbe hiki hapo. Momo, huyu ni shemeji yako, anaitwa Mudrik. Na yeye ndo sababu alionifanya mimi nitoke nyumbani nikapange. Kiufupi yeye ndo ananitia jeuri. Huyu ni shemeji yako, kwa hiyo ukimuona popote pale mheshimu kama shemeji. Yeye ndo alioniwezesha mimi mpaka kuwa hivi kama unavyoona. Amiliki tambo. Kwa hiyo utakapomuona popote umheshimu kama shemeji yako. Sawa? Heshima iwepo kwake, maana huyu ndio lazizi wangu, kipenzi changu cha moyoni. Tena dada yako hapa nimekufa kabisa, bado kusafirishwa tu. Alafu nipo live kwenye huba zito. Asante mpenzi.
Nataka nikuelekeze kitu usichokifahamu. Kuna kauli inasema mwenye dada akose shemeji. Kwa hiyo huyu ni dada yako na mimi ni shemeji yako. Tunapendana kama alivyokuambia.
Yeah.
Kubali matokeo. Kubali matokeo. Hivi ni vitu vya kawaida tu kama ambavyo huwa vinatokea kwa watu wengine na maisha mengine. Baby, kiss me, kiss me baby. Asante mpenzi wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo Momo, huyu ni shemeji yako. Popote utakapomuona mheshimu kama shemeji. Tumeelewa na ndugu yangu, maana huyu ndo furaha yangu. Nampenda mpaka naumwa. Yaani hapa sijiwezi, nimekufa mazima. Upo?
Hivi Esma, mimi ningekuwa baba yako, ungeweza kunitambulisha hivi?
Kumbe ingekuwa. Ha? Sasa ingekuwa. So kwa sasa we ni kakaangu. Kwani vipi? Eh? Huyu si shemeji yako, alafu si nimekwambia muheshimu kama shemeji, mbona hata kumsalimia umsalimii?
Yes, yes. Tekeleza maagizo ya dada yako bwana.
Wewe, alafu mimi sikutambui vile vile unajua.
Momo.
Hata subiri baby, subiri baby, subiri baby, baby. Labda atakuwa mimi si kukusumbua sumbua, kukupiga, kukufuza fuza, lakini hivyo vitu hivi havipo.
We vipi? Umemiss mimi kunisumbua, utanisumbuliaje? Kwa sasa hivi.
Ngumu sana.
Hey, ufanye kazi uache kazi baba.
Na muda gani hajakuona?
Hey, baby kitambo. Muda sijatokea huko.
Jamani.
Hilo jicho vipi baba? Ha, kama unanidai mkopo.
Huyu ana kisilani kama nyampala aliyeondolewa cheo na kuja mtu mwingine. Kwa hiyo mke wangu twende tu nyumbani.
Msalimie mama, usisahau kwamba leo ulikutana na dada yako ukanitambulisha shemeji. Yaani utajielezea wewe mtu mzima, jiongee sawa? Au una shida hela?
Nitafute, umesikia wewe?
Nikutafuta hiyo vitu kwani unadaiwa mkopo au sema kwamba unataka marejesho.
Halo shangazi.
Momo ujambo?
Shikamoo.
Maraba za huko.
Mimi kuna kitu nahitaji kukushauri shangazi yangu.
Ehe, ni shauri.
Shangazi, hivi unakumbuka tulivyokutana siku ile pale ukanitambulisha yule mwanaume wako? Basi shangazi yangu, mimi nakuomba tu, achana na yule mwanaume.
Ha? Niachane naye kivipi labda?
Shangazi, najua hutoweza kunielewa, ila mimi nakwambia tu huyo mwanaume sio sahihi kwako.
Na hisi umechanganyikiwa, yaani bora tukujue mapema tukupeleke Kamilembe au wapi? Wewe mtoto una wazimu au una kichaa?
Shangazi, mimi na imani huyo mwanaume amekuja katika maisha yako kukuharibia wewe tu maisha yako shangazi yangu.
Hivyo kutokuzima wewe Momo kanikalishe mimi chini ukaniambia nenda kanikushauri na kushauri. Unaweza kanishauri kitu mimi nikakuelewa wewe?
Shangazi, mimi najua wewe huwezi kunielewa, ila mimi siwezi kuona shangazi yangu wewe unaharibikiwa afu mimi nikaangalia tu.
Tena ukome wewe mtoto, umeelewa wewe? Ukome, ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Tena ya mwanzo leo na mwisho leo kuniambia mimi eti sio mtu sahihi. Mtu sahihi atakuwa nani? Eh? Unataka niachane naye utamu unataka kunipe wewe? Na kuuza unataka unipe wewe? Tena ukome tabia hiyo kunifundisha. Wewe mtu mzima kama utanifundisha nini nikakuelewa mimi wewe?
Sawa shangazi, ila mimi ndo mimi nishakwambia hivyo. Ni mimi nimekushauri tu shangazi yangu. Sikutaka kukuingilia katika maisha yako kiivo, ila mimi nimekushauri.
Siwezi kuachana naye. Naachana naye kivipi labda kwa mfano? Eh? Kivipi niachane naye? Yaani nimekuambia wewe Momo ukome, umeelewa wewe mtoto wewe? Ukome kabisa. Ha? Ni mtu mwingine kama michizi wa kunifundisha mimi niachane naye. Enda achana naye. Wifi, nimeamua kutoka hapo, sitaki malumbano ya kifamilia. Na ndio maana nimejiepusha, nimekaa mbali ili mradi tu sitaki migogoro yenu yani ya kifamilia, ni sitaki wala si yani sihitaji kiufupi.
Kwani kuna nini wifi?
Mwambie Momo sitaki anifuatilie maisha yangu. Tena narudia tena, mwambie sitaki anifuatilie maisha yangu. Maana naona hana kazi ya kufanya, kazi ya kunidiscuss mimi na mwanamume wangu. Tena akome. Hey.
Maana nimekutafuta kweli. Simu yangu nikupigia wewe upokei.
Nipokee simu yako vipi? Tuna mgonjwa yupo amana kusema muda wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ila mimi ningeomba tu nikushauri kitu dadangu.
Kwa hiyo umekuwa kushauri watu siku hizi. Yaani shauri tuone.
Yule mwanaume wako
Mudriki,
huyo huyo haswa,
kipenzi cha roho yangu, kafanyaje tena?
naomba uachane naye.
Wewe ndazimwe, wewe umepigwa jini mgeni anakusumbua katika kichwa chako. Niachane na Mudriki ili iweje? Hivi unaelewa sababu ya kutoka nyumbani kwenda kupanga? Sitakagi kimbelembele fronti, sipendi mishobodundo. Kwa nini wewe Momo lakini? Kwa nini unanifanyia hivi? Hivi unanifuatilia? Mimi dadako sio mkeo. Kwa nini unanifuatilia hivyo? Unanichunga kila muda utafikiri mlemavu wa ngozi. Kwa nini wewe? Eh?
Na tatizo lako wewe ndio hilo, unapayuka sana mdogo wangu siku hizi.
We vipi? Kwa kama unaniongelea utumbo nisipayuke. Cha maana huna kuongea kwenyewe uwezi.
Tatizo mdogo wangu, tangia uanze kuishi huku Uswahilini umeshakuwa kama biindu.
Hizo habari sizitaki tena, usiniletee habari za yaani tutajaziana watu hapa sasa hivi, umenielewa? Tutajaziana watu hapa sasa hivi. Kama kazi una katafuta kazi ya kufanya. So unakaa unaweza kumfuatilia dada yako ili iweje? Wakati mimi dada yako niachane na Mudriki ili iweje? Nipo live na uba zito. Yule Mudriki muone kama shemeji yako, umenielewa? Utake usitake, yule ndo shemeji yako. We vipi? Macho yako utafikiri unatunga uzi gizani. Nyo, niachane na Mudriki ili iweje? Nakula masaa 24 kwangu pale ninapokaa nilipia kodi. Ninachokitaka Nunulia smart, sijui unanielewa. Alafu leo achana na Mudriki. Niachana na Mudriki ili wewe unataka nikae na wewe? Umenitafutia bwana au? Umenitafutia bwana? Wewe vipi tena ukae kwa kutulia, mimi dadako sio mkeo. Nyoo, kama una kazi katafute kazi. Kwenda huko kidevu kile kako na benchi. Kaka mama anapenda mimi kunifuatilia. Yaani ananifuatilia mimi kama mkewe. Ananifuatilia mimi kama demu wake kwa sababu gani? Tena ananifuatilia hata amani mimi sina. Nimetoka hapa, nimeamua kwenda kutafuta furaha yangu.
Kwani wewe Momo amefanya nini?
Kuna siku nilikutana naye kaka Momo. Tena kama Mungu tu nilikuwa na mpenzi wangu na nikamuelekeza, huyu shemeji yako muda wowote, saa yoyote, ukiniona naye sitaki uniletee shobodundo. Tena sitaki aniletee kimbelembele front. Lakini nashangaa amenitafuta kwa muda wake anakuja kuniambia, yule achana naye. Niachane naye? Na achana naye vipi mtu ambaye ananisaidia? Yaani hapa mpaka na damshi na ngara hivi kwa sababu yake. Toka nitokie hapa mamangu hujawahi kunitumia hata buku. Sio kama nakusimanga. Mimi nasema kitu ambacho kipo. Hujawahi kunitumia shilingi 10 yako wewe. Nasaidiwa na yule mkaka. Nakula, nakunywa, chochote mimi ninachokitaka napata kwake yeye. Na isitoshe pale ninapokaa, yeye ndo ananilipia kodi ya nyumba. Leo yeye anatoka huko tu jitu, lisha nanili, lishavuta bangi yake ananiambia yeye achana naye, niachane naye atanihudumia yeye mimi. Nimekaa hapa kasha siku moja kuniletea hata losheni ya buku, kashawahi hata kunitumia hata 100 hajawahi. Leo hii ananiambia mimi niachane naye mtu ambaye ananisaidia. Yaani mpaka hivi na damshi. Na afu isitoshe pale ninapokaa yeye ndo analipia mimi kodi ya nyumba. Anatoka tu huko eti achana naye. Niachane naye, yaani yeye ndo atanipa mimi furaha. Nakuuliza, huyo mwanao ndo atanipa mimi furaha? Tena sitaki. Tena naomba ukae naye chini umkomeshe. Habari za kipumbavu kunifuatilia mimi kama mke wake sitaki na sipendi. Oho.
Kwa hiyo ndo naondoka?
Naenda ndio.
Ehe. Afadhali nilipokuja. Hivi wewe Momo, mimi nitapokea mashtaka mundani mpaka lini? Nakuuliza, nitapokea mashtaka mundani mpaka lini? Na kwa nini unapenda sana kufuatilia mahusiano ya watu? Eh? Hivi unajua furaha za watu wengine ni mapenzi yao?
Lakini mama, mbona mimi sijakuelewa unamaanisha nini?
Hujanielewa kitu gani?
Habari yako bwana mdogo? Baby.
Baby.
Wow.
Niambie.
Unalelewesha na mahaba, mapenzi, mtoto wa kike.
Asante. Momo. Babako sana kusalimia.
Mwanao sasa hivi amekuwa kibaba baba. Kwa hiyo muache. Na hili jambo linaweza lika mkosti. Wazungu wanasema hivi, litamkosti. Lakini mke wangu, kwa nini unafanya hii shughuli wakati hiki kimomo kipo?
Baby, sasa unafikiri nitafanyaje? Yeye ndio kwanza anaingia.
Ah, mimi nilikukataza bwana usifanye. Huyu mtoto wako kidogo ana matatizo ya problem. Najua unamfundisha kwa vitendo, maanake watu wengine mpaka vitendo ndio ataelewa. Naomba twende ndani ukanihudumie mke wangu. Nimekumisi sana. Twende ukaniridhishe mumeo. Lakini mama Momo, hiki kimomo si kiende kikacheze na watoto wenzie.
Atoke hapo anafanya nini sasa?
Wewe, nenda kacheze na watoto wenzio. Nipo ndani na mama yako, tuna shughuli maalum. Nataka kumfurahisha mama yako sasa hivi. Ndio. Kacheze huko unakwenda kuchezaga na watoto wenzio, akina Pepe, akina Mshingeli na nini na
Una maana gani ya kunipigia ile simu kuniambia achana na huyo mwanamume wako? We kama nani labda?
Shangazi, mimi nimetambua makosa yangu na ndio maana nimekuja hapa kuja kukuomba msamaha.
Ulitumwa au uliagizwa?
Hapana shangazi, ila kama ukijua mimi mdogo sana kwako. Lakini inabidi unisamehe tu shangazi yangu, wewe ni shangazi yangu.
Yaani mtoto mdogo kama wewe ukanifunza mimi achana na mwanamke, unataka unigee wewe utamu? Unataka unigee wewe utamu?
Sasa shangazi, hayo maneno gani ya kuongea?
Na unajua hapa hii ni sehemu ya wazi. Wewe unaweza kuniambia mimi maneno hayo?
Ungelijua wewe umekosea usingenipigia mimi simu kuniambia oh, achana na wewe mwanamume wako. Ili iweje? Na ni bora ulivyojileta kuja kuomba msamaha, nilikuwa nataka nikujie kwa kwani nikufanyie timbwili ambayo hujawahi kuliona, umeelewa wewe? Tena iwe mwanzo na mwisho leo kunipigia simu zako za ajabu ajabu. Sawa?
Basi shangazi, naomba unisamehe mimi nimekosa.
Haya sawa, nimekuelewa. Karibu.
Nikikwambia naomba iwe siri yetu sisi wawili tu.
Kuhusu hilo hata usijali. Siri ngapi ninazo za kwako? Kuhusu ule demu wako ule mwanafunzi. Mbona sijamwambia mtu? Alafu unajua kama kakake alinifuata. Kanifuata kaniuliza, ehe, nataka uniambie huyu mdogo wangu ana mahusiano na nani? Lakini nilichokifanya pale ndugu yangu, kaa Yuda anavyomkana Yesu msalabani. Sikumwambia, kwa hata usijali.
Umemwona huyo kaka yake? Huyo kaka yake huyo mwanafunzi. Huwezi kuamini ndugu yangu. Ndio kawa babangu mdogo ndani.
Ha?
Ndio hivyo sasa. Yaani ninavyokuambia hapo mambo yote yamepanga nyika, ni hata haeleweki. Humu ndani unavyotuona, naishi mimi na mama tu. Dada hayupo, shangazi hayupo, wote wamehama.
Jamani.
Wewe unanicheka.
Anafurahi kuona ubwabwa na mlenda rafiki yangu umechanganywa pamoja. Maana lakini pole sawa. Mimi hapo cha kukushauri rafiki yangu hata sielewi. Sasa kwa nini uliamua kufanya hayo?
Nayafanya haya yote Shikorobo kwa sababu yule bwana mdogo, yule rafiki yako alionifanyia mimi yaliniuma sana. Hakuna usichokijua dhidi ya matatizo yote yaliyopo ama kitu chochote ninachokifanya kupitia familia ya Momo. Hakuna usichokijua. Kwa sababu wakati Momo na mshauri aachane na mdogo wangu, akawa ananijibu kwa kashfa. Hadi kwako wewe nilikuja nikakwambia hivi, kamwambie Momo aachane na mdogo wangu. Wewe ukaja ukaniambia, bwana Mudriki, kwa nini tu mdogo wako simwache na Momo, anapendana, usije ukawachanisha, mdogo wako akapata matatizo, si na nini, si na nini. Lakini mwisho wa siku hata yeye nilimwambia kwamba nitakuja kufanya kitu fulani ambacho kitakuuma zaidi, na ndio hichi ninachokifanya. Yeye alitembea na mdogo wangu, akawa anajinasibu, akawa ananijibu jeuri. Na lengo langu mimi nikwambie tu, sina lengo la kumuoa mama yake Momo, sina lengo la kumuoa shangazi yake Momo, sina lengo la kumuoa mdogo wake Momo. Yaani hawa watu nawatumia tu kama starehe. Yaani lengo langu aumizwe Momo, na ndio maana kuna siku mimi pale alikuja Momo, nikatoka na kanga, nikavimba pale, nikajifanya sio nini nini na vimba. Lengo aumie, na akiumia yeye ataachana na mdogo wangu. Yaani hapa ni kama jambazi ameenda kumteka mtoto wa tajiri. Kwa hiyo jambazi alikuwa na matatizo na tajiri. Kwa hiyo arudishwe mdogo wangu katika himaya yangu na asiwe na mahusiano naye, na mimi hapa nitaachana na familia yake.
Lakini unavyofanya sio vizuri. Unajua unatumia adhabu kubwa sana kulipiza kisasi chako. Unaumiza hata wasiohusika.
Wewe kamshindilie maneno Momo, kamwambia hivi, Momo, usipoachana na mdogo wake na Mudriki, basi hata Mudriki hatoachana na mama yako, dada yako pamoja na shangazi yako. Na akamshauri, nenda kamshauri, kamwambia hivi, ili jambo liishe, kwa sababu hata mimi nishachoka kufanya nao mapenzi kiukweli kabisa. Ili jambo liishe, mwambie Momo akamshauri mama yake, ama akamwambia kweli mama yake kwamba huyu mtu kaja hapa kwa ajili ya kulipiza deni tu, hana mapenzi na nyinyi. Kama uliniita kutaka kuniuliza kwa nini nafanya hivyo, wewe mwenyewe unajua. Ikiwa kama ni wewe ama yeye, mfuateni yule mama au mfuateni shangazi ama mfuateni yule mdogo wake, karibu mburusheni, kwa sababu mimi hakuna kitachoniuma. Mimi nishatimiza azima yangu. Yaani kama ingekuwa masheti ya mganga nishayamaliza. Hapa nasubiri tu matokeo.
Bana, ngumu utasema mua kunguni. Maana kunguni mmoja tu akikutanda kwenye nguo, basi umewasababishia kifo hadi wengine waliokuwa kwenye godoro.
Mambo.
Fresh, niambie.
Kwema, sijui wewe.
Ah, mimi nipo poa tu. Japo sio sana. Vipi? Naona mnipigia simu. Unataka kuniambia nini? Ndio jambo jema nini?
Ya, ni kweli. Ila sijajua kama utakuwa na muda kati ya leo au kesho.
Yaani na muda hata sasa hivi ukitaka tuonane tunaonana. Yaani ni wewe tu nipange tukutane wapi? Maana hata mwenyewe sipo nyumbani sasa hivi. Nipange tu tukutane wapi tuongee, maana yaani sipo fresh.
Na wewe haraka haraka ina mbaraka. Basi tufanye kesho, sawa?
Poa bwana, usije ukakawia, maana ili jambo mimi lishanitinga ndugu yangu. Na sije nikafanya maamuzi mabaya bure.
Nakuona mwenyewe umekuwa kidogo dogo. Kama kidonge cha Pilton, mara kulitafuta mara kulipata.
Tatizo lako ndio hilo, ushaanza tena kunisimanga.
Hata usijali besti yangu. Nitakupigia mwenyewe kesho kama nitakuwa na saluni.
Poa bwana.
Haya, poa, usijali.
Kwa shangazi ndo kama ulivyosikia, mimi pale nyumbani nishatoka, nimehama sasa hivi na katangu huko na mzee baba.
Umefanya la maana mwanangu, maana pale maisha mliokuwa mnaishi sio mazuri. Kila kukicha mara mmepigana, mara mmetukanana, mara mmebwatizana, yale ilikuwa sio maisha mazuri. Lakini sasa hivi jinsi ulivyojiamulia kwenda ukaa huko na yeye yuko huko, mimi naona kama afadhali. Kwanza hadi ukupendeza umependeza. Na kimwili kidogo mwanangu umepata. Na ndio maana mimi nikajiamulia ngoja nikajipangie zangu huko niangalie maisha yangu. Namshukuru Mungu.
Yaani mimi pale nilikuwa kama nipo jeshini, sina amani, kila nalolifanya kwa Kamomo kwa kibaya. Nikifanya hivi navutwa mara ni yani adhabu juu ya adhabu, utafikiri nipo jela ya watoto. Yaani nilikuwa napata shida anti.
Lazima, maana yule naye akikunjia tu uso tayari ugomvi ndani. Unafikiri kingetokea nini hapo?
Yaani ndio hivyo anti yangu. Basi haya ndio hivyo shangazi yangu, maana tena ndio kimya, unipigi, hunitumii message. Yaani najiuliza au shangazi naye tena ananichukia mimi kama Momo.
Mimi siwezi kukuchukia. Wewe mtoto wangu nikuchukie ili iweje? Siwezi nikakuchukia mwanangu, nakupenda mpaka kiasi cha mwisho.
Wewe unapendeza anti.
Lazima nipendeze. Na wasiwasi gani au na pressure gani?
Hapo.
Nakula masaa 24.
We.
Napumua masaa 24 tena bila ushuri. Uone lazima ninenepe. Na wasiwasi gani?
Hapo sasa.
Maana jinsi anavyonibana na kwa kama kufuli.
We.
Sitoki siendei.
We.
Sokoni wote, wapi wote, ninavyokuambia tunazurura kila kona mimi na yeye.
We. Mmegeuka Wapemba.
Tena Wapemba wanapita wima. Sasa hivi sisi tuko kama Waarabu.
Kupelekana hadi masokoni.
Sana lazima nipeleke, sikunipeleka mimi ampeleke nani?
Hapo ndo ndoa bado.
Hatari. Mapenzi ninayopata kwa mjomba wako ni shida, sio siri. Kwa jinsi anavyonipenda mpaka yani mpaka karaha tena.
Ayo usimsifie sana, maana ukianza kumsifia yako na mimi nitaanza kumsifia wangu.
Hivi nafanya mpango nije huko kwako nije kumuona huyo bwana mkubwa huyo. Nimwangalie, maana mimi nikimwangalia mtu tu uso namjua huyu mstaarabu sio mstaarabu.
Shangazi, mbona tena unataka kunipa homa za jioni?
Mama za jioni hizo vipi?
Maana mimi tena kwa yule mkwe wako tena ndo nimekufa, nakwambia nisha kila kitu nipo ovyo ovyo, bado kusafirishwa tu. Leo hii unakuja kumuona unaanza kuniambia huyo hafai, ana kidevu kampu, usiwepi basi sijui ni na nini na nili ushangazi, si utananili utanyonyesha jamani.
Wewe sikunionyesha sababu nakujua unaga ubabaifu mwanangu. Utakuwa umechagua hapo kitu kilichokuwa sahihi.
Wewe. Ai, ulijuaje?
Sana. Lazima nijue mwanangu.
Alafu anti, si ndio nasikia shangazi ndo baba.
Mimi baba yako nilobakia.
Wewe ukae kwa kutulia muda wote, saa yote unaweza ukaletewa barua.
Sana. Ai, hiyo barua ikija nawapigisha ndoa tu.
We. Yaani shangazi ndio maana mimi nakupenda. Wewe na mama, lakini Momo, yani yule gaidi yule. Aka.
Hapo si kwa nini asingepelekwa jeshini yule? Manake mtani anasumbua, sio siri.
Sura nyeusi, roho nyeusi, basi kichefuchefu, ana dread 6 kichwani anasumbua.
Tutafanya uchazaliwa baba mmoja mama mmoja. Hamna pa kumkwepea.
Yaani ndio hivyo.
Momo, nimekaa nimefikiria, nimepata majibu juu ya ushauri wa uongo.
Na ndio maana nipo hapa.
Na ushauri wenyewe naomba unisikilize na ufanyie kazi.
Yaani ushauri wowote utakaoniambia mimi nipo tayari. Yaani nitafanya chochote kile.
Basi sawa rafiki yangu. Ushauri wenyewe inatakiwa tukamwambia ukweli mama.
Hivi akati unaongea hayo maneno, uliyawaza au uliyachambua kweli? Hivi mimi nitoke tu hapa from nowhere nikamwambia bi mkubwa kwamba eti hivi na hivi kilitokea hivi na hivi, naanzaje mimi? Natumia herufi gani kumwambia yule mama? Afu isitoshe mama yangu wewe unamjua, mimi naanza vipi kwenda kumwambia?
Nimefikiria ndio maana nimekuambia. Sawa?
Sawa, lakini ukae utambue, kashatembea na mama yule mtu, kashatembea na shangazi, pia hadi na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naanzaje kumwambia ukweli mama? Naanza vipi? Natumia herufi gani ya kuanzia kumwambia bana mama hivi na hivi? Si matusi hayo.
Momo, tambua mficha malazi mauti umuumbua, sawa? Kwa hiyo inabidi ukamwambia tu ukweli ili ajue. Sasa unavyoendelea kukakaa kimya ndugu yangu, unayeumia ni wewe na sio Mudrik. Mudrik yupo kwa sababu ya kukukomoa tu na kukuzalilisha, maana ni kuzalilisha huko.
Ndio, sijakataa hilo, lakini mimi nakwambia nitamwambia vipi? Issue ndio ipo hapo, nitaanzaje kumwambia yule bi mkubwa?
Jamani, we mwanaume, tatizo linapokukuta likabili. Wewe kasema ukweli tu. Natoka mwanzo ungesema, sidhani kama angefikia huko, sawa? Huenda hata kati ya hao watatu asingempata hata mmoja. Wangempata mmoja au wawili. Lakini kukaa kwako kimya ndio kumesababisha. Ya, wewe niangalie tu, mimi ndo nimekwambia hivi, nimekushauri. Kwa hiyo ni kazi yako kufanyia kazi au kudharau. Lakini msaada wangu ni huo. Na ukiutendea kazi mwenyewe utaona mafanikio.
Kwa kile nitachokuambia hapa mamangu, naomba unisamehe sana, mimi nimekosa. Na pia mimi nipo tayari mamangu kwa adhabu yoyote ile utayonipa, vyovyote vile utakavyoamua, mimi nipo tayari kabisa mama yangu. Mama, huyu mwanaume wako huyo Mudrik huyo anatembea na wewe ili mradi tu kunilipizia mimi kisasi.
Kulipiza kisasi?
Ndiyo mama yangu. Na usione kama anatembea na wewe tu peke yako. Anatembea na dada pia. Anatembea hadi na shangazi. Na lengo lake kubwa kunilipizia kisasi, na naona amefanikiwa.
Mwanangu mimi, wifi yangu mimi, Mudrik. We Momo, hivi hujaona la kuongea? Anakulipizia kisasi kwa kosa gani uliokosea?
Nafahamu unamjua yule mchumba wangu unayekujaga naye humu ndani. Mama, yule ni mdogo wake na Mudrik. Kashanikataza mara kibao, mimi sikusikia, niliendelea kuwa naye. Na yule ni mwanafunzi pia. Sasa mwisho wa siku yeye ndo akaamua kulipiza. Kafanya hivyo alivyoamua kuvifanya mwenyewe. Na mambo yote hayo kayafanya ilikuwa hivi. Yaani bro, wewe ni king'ang'anizi sana. Upo kama kupe. Yaani ukimganda mtu unamganda kweli kweli yani. Alafu mimi nishakwambia, mimi siwezi kumwacha dada yako. Nampenda sana na yeye ananipenda. Na hilo wewe unalijua kwamba sisi tunapendana. Ila wewe ni king'ang'anizi, unang'ang'ania mambo. Kwa hiyo unataka nikuachie wewe? Basi mchukue huyo hapo kamalizie shida zake zote. Mchukue. Kama uwezi sasa vipi mbona unatugandaganda? Haya ni maisha bro. Wewe fata yako. Maisha sio ya kufuatilia na fuatilia na kiivo. Mimi huyu nampenda na yeye ananipenda. Alafu huyu ni halali kwangu. Kwa ukijua wewe kwako ni haramu tu, hata ufanyaje. Tunapendana sana na mimi nampenda. Kwa hiyo please nakuomba tuachie maisha yetu. Najua unanielewa. Unanielewa sana, ila tu unaamua kukaa kimya. Umesikia bro? Nampenda sana mdogo wako. Na yeye ananipenda.
Bro, wewe unamfuatilia sana mdogo wako. Yaani kama mkeo sasa. Kila sehemu unamfuatilia, upo nyuma nyuma. Yaani kila sehemu anayoenda upo nyuma nyuma. Sasa sikia, maana naona unatufuatilia sana. Tukitoka hapa tunaelekea faraga. Kuna vitu tunaenda kufanya. Basi twende na wewe ukaone hivyo vitu. Ndugu yako vipi bwana? Wewe nenda bwana. Shamba nini?
Ila sio nifurahisha hivyo mwambia ukweli makavu live bila chenga.
Kaka yako naye anazingua bwana. Wewe kila sehemu tunayoenda yupo nyuma. Mpaka mimi nakosa bwana kujiamini ni kwani nijibane bane kwa nini bwana?
Mimi hata simuelewi. Yaani anaona kama vile sijui mimi sijui wake, sijui mke wake, yaani anaponifuatilia fuatilia sana hata simuelewi. Yaani mambo ya kishamba shamba sana.
Hivi wewe kwa sababu gani hupendi kumsikiza kaka yako? Kaka anakuhangaikia, unamuona tena hana maana. Unahangaika na yule rastamani mwenye vinywele viwili juu, ukaona ndio umefika. Dada, nakwambia hivi, endelea na shule. Upo dada? Usimuone yule mweusi utasema kapiga, yani kapiga mbizi kwenye gari la kiwi, ukamwona umefika mama. Hana hata kitu. Yupo pale tu barazani kwao na kipenzi chake katulia, akupi kitu shoga yangu. Upo dada? Yaani usijione kwa yule yani umefika, yani sui unamuona mzuri sana kwa sababu ule urefu shoga yangu, una weusi umefanana. Dada, achana naye, endelea na shule. Atakuja kutie mimba yule kaka barazani kwenu, unapita kuangalia watu tu. Na mimi bora hata ningekuwa nasoma. Shoga yangu usifikirie kwa na nani na yule. Yule virasta yule rastamani yule. Hakupi kitu yule. Anakuongopea tu, sio mmekaa kishoroni, sio mnafanya nini? Yule anakuongopea. Ye mwenyewe katulia pale barazani kwao, ana hata anachokifanya. Unamdharau kaka yako. Akati ye mwenyewe pale anakula kwa mama yake. Sio anaelewa kama shoga yangu, yani kama jirani yangu, nakwambia hivi, upo. Pandishe nishushe. Ukweli nishakwambia.
Momo, sitaki tuongee kama wagomvi, nataka tuongee kama marafiki. Utaniwia radhi kwa kikao hichi cha dharura, na najua kitu ambacho nataka kuzungumza tumeshakizungumza sana. Nalirudia jambo ambalo kwako linakukera, hautamani kusikia nikikwambia kwamba achana na mdogo wangu. Wewe mwenyewe unajiona umepata, lakini nikuombe tu, mimi kila nikikaa nikifikiria naona unampotezea malengo mdogo wangu. Ila niseme tu, baada ya leo sidhani kama tutazungumza tena kama hivi. Ninachokuomba nielewe mwanaume mwenzio, naumizwa sana wewe kujihusisha na mahusiano na kile kibinti yule mdogo wangu. Naumizwa vya kutosha, na ndio maana kila nilipokuwa nakuona upo naye nilikuwa napata jazba. Sasa nataka uniambie umetumia kiasi gani ama umetoa nini kwa ajili yake mpaka ukampata, ili mradi nikurudishie, kama ni pesa ama ni kitu, uachane naye mdogo wangu, umuache.
Sikia nikwambie bro. Swala la kuachana na mdogo wako mimi siwezi. Alafu nikwambie tu. Yaani hata kama nimetumia pesa kiasi gani ambazo utasema wewe unirudishie, mimi kwanza nimelizika tu, ziende hizo pesa kwa sababu nilichokitaka nimekipata. Afu kwanza tu nikwambie, mimi mdogo wako nampenda sana na yeye ananipenda sana. Afu pili tena nikwambie, yaani nakusikitikia ulivyoendelea unaongea hapa unabwabwaja sawa sawa uko unapanga maji kwenye. Yaani maneno yako yote mimi yamepita huko yametokea huko. Sijadaka hata ile moja. Mimi nachotambua tu wewe ni bwana shemeji na mimi mdogo wako siwezi kumwacha. Afu nikujuze, mimi nipo tayari kwa lolote.
Asante sana kwa kauli yako.
Kama naweza kufanya kitu chochote nikifanya, ila wenyewe mnapendana, si ndio?
Ndio.
Nakushukuru. Hiki kiganja ninachokupa na kuhakikishia sitakufuata tena kukuambia achana na mdogo wangu. Ni kama nakukabidhi laana ya maisha dhidi ya mapenzi na mdogo wangu.
Bwana ana kashindwa kunipa mamangu mzazi, utanipa wewe. Karibu tena bwana shemeji siku nyingine ukitaka mawazo na vitu vingine. Mama, namba ya shangazi unayo, namba ya dada unayo. Wewe wapigie tu simu, waulize majina ya wanaume zao ni nani na nani.
Wifi.
Za huko.
Safi, habari?
Safi watoto.
Oh, njema tu, sijui nyinyi huko.
Sie tupo.
Naona kimya wifi yangu.
Unajua tena wifi yangu nimeamua kujituliza kwangu.
Haya, vipi wa mchumba wako? Hajambo naye, nasikia umeleta mchumba wifi yangu, hutaki hata kumleta nyumbani nikamuona.
Ajambo, nipo naye. Eh?
Anaitwa nani vile maana?
Anaitwa Mudriki.
Mudrik. Ah, basi usijali wifi yangu.
Jamani, mahaba moto moto ifi yangu nizurure niende wapi?
Mimi nitakuja basi.
Haya poa, sie tupo.
Siku mbili hizi hizi mimi nitakuja nije kumuona kakaangu. Si unajua nimemiss jamani.
Ah, kwa hiyo kesho unaweza ukaja.
Haya poa, usijali.
Haya, karibu. Unamuona kesho ukija. Haya.
Kwa hiyo kasema atakuja lini?
Anakuja kesho.
Kesho. Sasa kama ni kesho, kuna mambo mawili yanaweza katokea. Na wasiwasi naweza nikapata dharura ya kusafiri. Kwa hiyo nikitoka hapa, nisikize mpenzi wangu. Najua wewe ni mwanamke msikivu sana. Hunaga shaka. Sina wasiwasi na wewe. Yaani wewe haupo kama akina naniliu wale wengine, sio kina nani ambao wanawake hawasikilize wanaume zao. Kwa hiyo nikitoka hapa leo sasa hivi kuna sehemu naenda. Kama mipango yangu itakuwa sawa, kuna uwezekano wa mimi kusafiri.
Sasa mimi unasafiri vipi wakati kesho wifi anakuja?
Yaani yeye kama kuna uwezekano aje leo ama kesho mapema sana.
Kesho ndo atakuja, saizi muda umeenda.
Eti usijali. Kwa emergency inabidi tufanye mpango wa kumfurahisha wifi yako. Sasa utaenda kumnunulia nyama nusu, mkangia atafune tu. Yaani unamtoa hamu. Yaani usitengeneze kuwa mchuzi wala nini, yaani chukua ichemshe ikaange, mwambie tafuna.
Haya sawa baby, nimekuelewa.
Mapenzi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Mimi sijawahi kumpenda mwanamke yeyote kwenye ulimwengu huu zaidi ya kwako wewe.
Asante.
Na sina mwanamke yeyote zaidi yako wewe. Wasikia kukuangalia raia. Maana raia wanapenda mapenzi ya watu, ya kwao wanashindwa kuyahudumia.
Na ni kweli kweli baby unachokisema.
Eti basi mimi nikwende, alafu tutawasiliana. Ile ikitokea sitatokea nitakupigia.
Haya poa baby.
Sawa? Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Basi ninaoneze. Kweli? Sasa hivi? Ngoja niende kwanza.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Mama. Shikamoo.
Marahaba za huko?
Salama za huko.
Safi, sijui nyie.
Naendelea vizuri, maisha yanaenda poa.
Vipi baba naye?
Ajambo.
Hebu niletee babangu jamani nimuone.
Ulisema anaitwa nani vile? Ah, mimi ujue uzee tena sababu na utu uzima huko.
Anaitwa Mudriki.
Oh, Mudrik. Hao ana jina zuri baba mkwe wangu.
Mama bwana, masiala yako.
Nitakuja wewe mwambie baba aniandalie tena, unajua tena mimi ujue nina uchu, napenda sana vikukukuku nini.
Mapochopocho tu. Hata usijali, wewe ukija utayakuta kama yote.
Mimi nitafanya mpango nije na Momo.
Ha! Mama uje na Momo? Yaani kama unakuja njoo wewe peke yako, Momo simtaki. Si unajua mimi na Momo hatupatani, damu zetu tofauti. Afu leo unataka uniletee kwangu, mimi nitakuwa na raha kweli hapo? Si muda wote nitakaa roho juu utafikiri vile nimekutwa na kiungo cha albino.
Nitakuja peke yangu.
Aya mama. Nashukuru.
Haya, poa. Haya, nikutakie siku njema.
Sana
Bimdashi.
Mkweo binadamu mwenyewe.
Haya yote umeyataka wewe Momo. Na ndio maana mpaka ameamua kufanya hivi. Eh? Anatembea na mwanangu mimi, mwanangu, wifi yangu. Momo, hivi ujisikie kitu cha aibu hiki? Ujisikie kitu cha aibu? Alafu unakuja hapa, naomba nisamee, yule alitaka kulipia kisasi kwangu. Momo, unaniaibisha mama yako Momo. Sikiza nikwambie, usifanye kitu cha aina yoyote na usichukue uamuzi wa kitu chochote. Mudrik niachie mimi, mimi nitajua cha kufanya.
Alafu nisije nikasahau. Ile ni ndoto yako. Maana hizi hela zenyewe ulizifuria hizi. Kwa hiyo zishika kabisa.
Atufanye hivi, naomba hela kula leo.
Hela kula nitakutumia kwenye simu kama unavyofanyaga. Nitakutumia hela budget ya wiki nzima. Yes.
Kabisa.
Ndio. Kwa nini sasa ni kunyanyasa wakati tumependana wenyewe? Hii kama chama cha wala nimekipenda mwenyewe.
Umenipenda mwenyewe.
Mwenyewe mwe. Sasa mke wangu, mimi ngoja niende napotakiwa kuenda, niwasiliane na huyo jamaa.
Basi,
Kama itatokea nitasafiri leo, nitakupigia simu. Kama sitasafiri leo, narejea hapa, nakuja hapa. Sawa?
Sawa.
Alafu mambo mengine yote tunarekebisha.
Haya mume.
Basi baadaye utulie kwa amani.
Poa. Haina shida.
Mbona mabegi mtu na kakake leo mnaenda shule yote?
Hapana. Tena nimefurahi kukutana na wewe. Ndugu yangu ana likizo ya muda mchache, kama sio wiki tatu basi mwezi. Na hapa na tunaenda mkoani na mdogo wangu, nampeleka kwa bibi akapumzike, na mimi nitakaa siku kadhaa hivi ili niweze kula vile vyakula vya asili, mahindi ya asili, maboga ya asili, kila kitu cha asili.
Usio nakimbia kesi tu.
Kesi gani? Yaani ile kesi ya mimi kulipiza kwa sababu ya mdogo wangu ndio ile kesi. Kesi ile ina ushahidi gani? Kuna ushahidi wa mtu yeyote ambaye anaweza kunipeleka sehemu eti kuna kesi ya ushahidi kwenye tendo la ndoa tena la faragha? Halina ushahidi bwana. Mimi siwezi kukimbia hicho kitu. Alafu nikutosheleze tu. Mimi si ndo nilikushauri wewe ukamwambie Momo akamwambie mamake ili mradi libumbuluke.
Ni kweli mimi nilimwambia na akasema ukweli maana mji ulikuwa umechafuka hadi watoto wadogo wanajua vitu mnavyovifanya nyinyi watu wazima.
Sasa inakuwaje mimi huyo huyo ambaye nilikushauri wewe umwambie Momo, Momo amwambie mama yake, yani tuwasaidie jambo libumbuluke ili akili zimuamke, afu mimi niogope? Mimi siwezi kuogopa. Nimepiga thalatha. Kama ujuavyo, narudia, mdogo mtu, shangazi, mama mtu, na ulibakia wewe tu.
We nani?
Sasa basi kama sio nani, huyu mdogo wangu nishamwambia aachane na Momo. Kwa sababu athari ambayo imepatikana kwa Momo kwa ajili ya mimi kulipiza, huyu ameshaitambua na anaijua. Lakini cha mwisho na cha ziada ambacho ni kizuri zaidi, nasema hivi, jambo lolote linalofanywa na mtu mzima kama mimi ambaye nimetimiliwa akili timamu, hata kama ni baya, Hilo jambo lina elimu ndani yake. Mdogo wangu tunachelewa, mabasi yasije katuacha.
Huyo mdogo wako mwenyewe kakuelewa.
Ameshanielewa vizuri sana.
Maana uhawala hauna talaka ndugu yangu. Unarudi huko ndo mapenzi yao yanachipua upya. Familia hamna taibu.